Yes, e bwana, kwa mara nyingine tena mtandao wa Twitter ambao kwa sasa hivi unatambulika kama X unatuletea story nyingine mpya kumhusu Alikiba, na this time around ni kuhusiana na swala zima la ukongwe wa Alikiba kwenye game ya Bongo Flava. Je, what's up kuhusiana na hiyo? Niko hapa kujuza hayo yote na mengine mengi ambayo tunatarajie kwa mwaka 2024 kutoka kwa mtu mzima Alikiba, King of Bongo Flava. Na hii ni The Highlands Creation East Africa, ukiwa na mimi Southboy, niko hapa kujuza mastori kibao kumhusu. So stay tuned hapa hapa kuhakikisha kwamba umegusa maneno mekundu na kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia utakapoendelea kutazama video hii, tafadhali hakikisha kwamba unagusa like hapo chini pamoja na comment ili tuende sawa, na of course endelea kustick na sisi hapa hapa mpaka mwisho wa video hii, na of course mavideo mengi kibao yatazidi kujia, na kama umepita, of course tembelea katika channel yetu, utaendelea kuyapata mastori mengi zaidi. Now tukirudi back katika story yetu ambayo inamhusu Alikiba kutokana na ukongwe wake katika game ya Bongo Flava. Hapa tunaleta kwa kwanza, kuna tweet ambayo ilitweet na huyu jamaa anayekwenda kwa jina la Mswahili @IamMasudJR siku kama 6 hivi ambazo zimepita, ambapo alishare kipande kifupi cha video ambayo inamuonyesha Alikiba katika kolabo moja na Dully Sykes, au sio? Ambapo ngoma hii bwana ya Alikiba imetoka kama kipindi kirefu sana kilichopita, ni bonge moja la TBT, au sio? Ni ngoma ambayo ilikuwa shared kama siku kadhaa ambazo zimepita, kama unavyoona hapo siku 6 zimepita, na of course ngoma hii inakwenda kwa jina la Nimechoka, ngoma moja nzuri sana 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 ya kitambo sana ambayo inaonyesha vitu fulani vya kizamani kidogo ambayo Alikiba alikuwa anayapitia kipindi hicho. Now Alikiba bwana, baada ya kukiona kipande hicho, baada ya kuwa tagged sana sana sana, na of course katika posti hii huyu Mswahili alimtag pia Alikiba, ambapo Alikiba akusita kuiposti na kuiandikia maneno ambayo inasema ni debut song ambayo imetoka miaka 2003 kama si 2004, au sio? Thank you brother man, ambapo hapa amemtag Dully Sykes 01, ambapo anamshukuru, lakini pia hajamalizia, amemalizia na hashtag isemayo 20 years anniversary, au sio? So hicho ndio kinachotufanya tuizungumze hii why. Hii ni kutokana na kwamba Alikiba mwaka huu, kama sio mwaka jana basi mwaka huu anasherehekea anniversary yake ya kuwepo kwenye game ya muziki wa Bongo Flava tangu mwaka miaka 20 iliyopita, au sio? So ameendelea kustay pale, ingawa of course sio katika ile same level, kwa sababu ilimchukua muda mpaka pale ambapo kaja kutoboa mpaka mwaka 2006 kama sikosei, ndo kaja kutoka ngoma ya Cinderella, na of course aka blow up na akaendelea kufanya vizuri mpaka hii leo. Now longevity ya Alikiba imekuwa poa sana, na hii ni kutokana na ugumu wa game ambayo tunaizungumza hapa, kutokana na kwamba ili usurvive kwenye game ya Bongo ni lazima uwe na vitu vingi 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 sana ambavyo unaweza ukavifanya at the same time ili kuhakikisha kwamba una maintain. Na basi kama hauna hivyo vitu vingine vyote, basi lazima urely ama utegemee sana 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 kipaji chako ili kiendelee kukuweka pale on top, watu waendelee kuzungumzia muziki wako. Na hiyo ndio kitu ambacho Alikiba alichagua katika maisha yake. Why? Kwa sababu tukianza kuizungumza career ya Alikiba kwenye muziki, tutaizungumza zaidi kwenye muziki tofauti na career zingine za wasanii wengine ambao wamekuwa wakiinclude maisha yao binafsi, of course scandals hapa na pale ambazo zinaendelea kufanya muziki wao uendelee kukiki na waendelee kuwepo kwenye mainstream media wakizungumziwa na wakiendelea kusurvive kwa design hiyo. Lakini kwa Alikiba imekuwa tofauti, kwa sababu ni mara chache sana unaweza kukuta Alikiba ameshare vitu ambavyo ni personal katika maisha yake. So kwa miaka yote 20 hiyo yeye amekuwa zaidi akiegemea muziki wako, akihakikisha kwamba anakuwa na pen game nzuri, au sio, anaendelea kuwaburudisha mashabiki, though ana kale ka mtindo kake kuachia ngoma moja kwa mwaka ambako alikuwa anakifanya kipindi hicho, lakini still bado anaendelea ku maintain na kuendelea kuwa on top. So longevity ya Alikiba imeendelea kuwa poa mpaka miaka hii, na sasa hivi tunazungumza miaka 20, bado Alikiba anaendelea kufanya struggling yake kuhakikisha kwamba anaufikisha muziki wake katika level za kimataifa zaidi ya pale ambapo aliwahi kufanya miaka hiyo yote ambayo imepita hapo nyuma, ambapo mwaka huu bwana ametupa resolution yake ya kwamba anahitaji kufikisha muziki wake katika level za kimataifa zaidi, na hii inamaanisha kwamba tutegemee collabs nyingi sana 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 za Alikiba na wasanii ambao wanatokea nje ya Tanzania ama nje ya Afrika hata, kwa sababu lengo la kwenda kimataifa ni kuhakikisha kwamba unateka soko na kufanya kazi na wasanii ambao wanapatikana maeneo ya huko ama nchi za kimataifa, au sio? Lakini pia kufanya kazi ambazo zitakuwa zina level ya kimataifa. Unaweza usifanye collab, lakini ukafanya kazi ambayo ina level za kimataifa. Hapo utamkumbuka Harmonize na single again yake. Of course ni ngoma yake imefanya poa, lakini haikumshirikisha mtu yeyote kutokea nchi ya Tanzania, ilikuwa ni solo, au sio? Lakini pia hapa kuna ngoma ya Tetema ya Diamondplatnumz pamoja na Rayvanny, ngoma ilikuwa ni ya Rayvanny. Of course ilienda viral na ikaenda kimataifa na haikuwa ngoma ambayo inamhitaji msanii kutoka nje. So tunaweza tukategemea hayo yote.
Hii kutokea kwa Alikiba kwa mwaka huu katika hii safari yake ambayo anataka kuifanya mwaka 2024, huo mwaka wa Alikiba kwenda kimataifa zaidi katika kufikisha kari yake ya muziki na muziki wa Bongo Flava mbali zaidi. So WhatsApp kuhusiana na hili ambalo nimekujuza, dondosha comment yako hapo chini. Je, safari ya Alikiba unaungana naye au unamkataa? Of course, dondosha comment yako hapo chini, na pia usahau kulike video hii unapoendelea kutizama ili tuendelee kwenda sawa, usipitwe na chochote ambacho kinaendelea kutokea kupitia sekta nzima ya burudani, masuala ya muziki kama haya, na kwa niko hapa kujuza bila kukosa hata moja. So stick around na sisi ili usipitwe na chochote. Hii ni The Highlands Creation East Africa, kana mimi Southboy niko hapa kujuza mastori mengi zaidi, so subscribe hapa. Lakini kama umepitwa na mastori, ala usijali, tulia hapo hapo, au sio? Click katika bio yetu hapo uendelee kutizama videos kibao za habari za muziki na vitu vingine kama hivyo. Thank you so much much much.